Kuelekea mchezo wa hatua ya robo finali ambao utaenda kuwakutanisha wenyeji klabu ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania pamoja na timu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Tunajua Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo zina mataji mengi na ndio timu ambayo ina mataji mengi ya klabu bingwa barani Afrika kuliko timu yoyote barani Afrika, kwa sababu wao wana almost takriban mataji kuanzia 10 na timu zinazofuata zimeanzia 6, 5 kushuka chini. Kwa hiyo klabu ya Simba wanaenda kucheza mechi ngumu sana dhidi ya Al Ahly na wanatakiwa kujipanga kwa kujihakikishia kwamba wanakuwa vizuri, kwa sababu Al Ahly ni sehemu yoyote wanaweza kufanya kitu chochote, japo kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na kusumbuana kati ya klabu ya Simba pamoja na Al Ahly. Mechi 6 za mwisho hakuna ambaye ameweza kumfunga mwenzake, kwa sababu Al Ahly ameshinda mechi 2 na Simba Sports Club ameshinda mechi 2 na sare mechi 2. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kuongeza ugumu kwenye mechi hii. Sasa taarifa ambazo zipo kwamba kocha Benchika akiwa Zanzibar, miongoni mwa watu ambao wameweza kuwakabidhi mechi hii ni pamoja na mchezaji Saido Ntibazonkiza, mchezaji huyu kutoka nchini Burundi, pamoja na Clatous Chota Chama. Tunajua na Chama kwenye mechi yake ya kirafiki ambayo timu ya taifa ya Zambia aliweza kucheza, aliweza kuisaidia timu ya Zambia kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kuelekea mechi hii Benchika anategemea kwamba mbinu ambazo watazitumia watakuwa wamebeba maono makubwa kwenye mchezo huo ni Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama. Hata kiuhalisia mara nyingi wachezaji hao wanapokosekana kwenye mechi za Simba tunaona huwa kuna mapungufu makubwa ambayo yanaonekana ndani ya kikosi cha Simba. Ndio maana kocha Benchika ameamua kuwakomalia wachezaji waweze kujipanga kwamba kuhakikisha wanakuwa bora ili waweze kupata ushindi kwenye mchezo huo. Na taarifa ambazo zipo kwamba Saido Ntibazonkiza kama vile hakuweza kujiunga na timu ya taifa ya Burundi kwa sababu anahitaji kujipanga zaidi na mchezo dhidi ya klabu ya Al Ahly, na anajua anahitaji na yeye kuweka historia kwamba kwenye karia yake pamoja na kucheza Ulaya, lakini angalau afike hata hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho mashindano yote ya kafu, kwa sababu timu ya taifa tunajua ugumu wa kufika huko, kwa sababu kuna nchi ambazo zimeshawekeza kwenye timu za taifa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza anataka kuitumia Simba kama sehemu pekee ya kumpa mafanikio kwa upande wa mchezo ndani ya Afrika. Kwa hiyo ndio maana kocha Benchika naye akaamua kumpa thamani hiyo na kumkabidhi mchezo huo. Na ubora wa Chama tunaujua, mara nyingi Chama kwenye mechi ambazo zinahitaji maamuzi kama hizo, mara nyingi huwa miongoni mwa wachezaji ambao wanabadilika na wanakuwa tofauti na vile ambavyo tunavyochukulia. Na kwenye mechi za kimataifa mara nyingi huwa anafanya vizuri, na tunajua Clatous Chota Chama kwa hivi sasa ni miongoni mwa wachezaji ambao top 10 ambao wamefunga magoli mengi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na magoli mengi tunajua ameyafunga akiwa na klabu ya Simba Sports Club pamoja na Zesco, japo Zesco alifungaga magoli machache. Tunakumbuka Zesco ile ambayo inatinga hatua nusu finali, Clatous Chota Chama aliweza kuwepo kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo Chama kwenye kufika hatua nusu finali kwake sio kitu cha kawaida, kwa sababu alishawahi kukifanya akiwa na Zesco. Kwa hiyo anataka kufanya mwendelezo akiwa ndani ya klabu ya Simba pamoja na kuweka historia mpya ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Kikubwa, mfuatiliaji wetu wa Home of Sport, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za Instagram ambazo tunapatikana kama Home of Sport, pia ukurasa wetu wa Twitter ambao tunapatikana kama Home of Sport. Utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Usisahau pia kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umeongeza wafuasi ambao wanafuatilia ukurasa wetu na kuzidi kutupa nguvu sisi The Home of Sport ya kutafuta taarifa ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunakuletea hapa ili wewe mfuatiliaji wetu wa Home of Sport uwe wa kwanza. Kwa hiyo kikubwa tu au cha kufanya, weka notification on, na ukiweka notification on utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo punde tu tunapokuwa tumezichapisha. Asante kwa kuifanya Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo.